Tarehe ni ya 9 mwezi ni wa 9 2025 ni mwaka. Nazidi kusonga mbele kwa pamoja, ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa uzuri, habari za hapo ulipo popote ambapo unafuatilia matangazo haya. Hii ni nPoint inakuletea meza ya magazeti, dondoo mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za nyuma na za mbele magazeti asubuhi ya leo. Nitakupitisha katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii na gazeti la Majira. Tutatazama ni kipi ambacho kimepewa kipaumbele asubuhi ya leo, na kikubwa ambacho kipo katika kurasa mbalimbali siku ya leo ni pamoja na kesi ya Lissu ambayo ilipata kusikilizwa jana, lakini pia kuweza kuahirishwa, na habari nyingine za kimichezo na burudani, Taifa Stars pia kuweza kutetea kuipeperusha bendera, kuisaka kinyang'anyiro au nafasi ya kuweza kushiriki kombe la dunia 2026. Tuanze na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili linatuambia Lissu azua mapya, aweka pingamizi. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kama Dennis anavyokuonyesha hapo, limewekwa na hiyo habari na ikionyesha kabisa picha yake Tundu Lissu ambayo kama unavyoiona hapo, ambayo habari hii inaendelea kusema ataja sababu kumkataa wakili wa serikali, aigomea pia mahakama, akitaja vifungu vya kisheria, jopo la majaji kusikiliza kesi yake. Ni katika ukurasa wa 4. Habari hii basi utaenda kuipata kwa undani kabisa. Sababu Tanzania kupaa takwimu za utawala bora. Kakamate nakala ya gazeti lako basi asubuhi ya leo utapata kutambua au kufahamu ni nini sababu ambayo inaifanya Tanzania kuwa huko ambako ipo. Majaji watatu na hatima ya uraisi wa Mpina ACT. Yes, kuna habari picha hapo ambayo inamuonyesha mgombea wa urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina akiwa na mgombea mwenza Fatma Abdul Ferej katikati, pamoja na kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu katika mahakama kanda ya Dodoma siku ya jana. Habari kamili katika ukurasa wa 12 gazeti la Mwananchi linakuwekea hapo kwa uzuri. Habari nyingine, dakika 45 za Makamba, mtaja Samia, JK na JPM, ukurasa wa 7. Habari hiyo ipo kwa ajili yako tu kwa undani kabisa. Katika ukurasa wa mbele, habari ambayo imepewa imewekwa hapa kwa ajili yako ni katika ukurasa wa 6. Kuna habari ambayo inasema kunradhi UDART. Yes. Nenda kamati nakala yako basi asubuhi ya leo kwa uzuri, ndugu mtazamaji, utaenda kufahamu ni kipi ambacho kimepewa kipaumbele ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Nisonge mbele pamoja nawe nikikuhabarisha habari mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Tutazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatupasha nini asubuhi ya leo. Inaendeleza kesi ya Lissu ya shika kasi, ni habari ambayo nimekuambia imegonga vichwa katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo nchini Tanzania. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili ambapo amkataa wakili wa mahakama abaini makosa katika nyaraka za kesi, aomba usiku mmoja akiweka pingamizi dhidi ya mamlaka ya mahakama. Ni habari hii ambayo utaenda kuipata kwa ukamilifu kabisa ukikamata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele, CCM mbolea haitocheleweshwa tena, katika ukurasa wa 8. Habari hii utaenda kuipata kwa uzuri kabisa. Mbinu mpya za usafirishaji unga za bainika ni katika ukurasa wa 7. Habari hiyo utaenda kuipata. Lakini habari nyingine unaenda kuiona hapo kwa uzuri kabisa ni Sumaye atoa ya moyoni kinachojiri uchaguzi mkuu. Habari hii utaenda kuipata kwa ukamilifu kabisa ni katika ukurasa wake wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo ipo hapa katika ukurasa wa mbele ni msaka urais aliye na mfumo stakabadhi ghalani katika ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine ukurasa wa pili gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni hatma ya Mpina kurejeshwa mbio za urais kujulikana Septemba 11. Habari hizo zote utaenda kuzipata kwa ukamilifu kabisa ukikamata nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ndivyo hivyo ambavyo habari hizo zipo kwa ajili yako ndugu mtazamaji. Unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia kurasa zetu rasmi pale Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Kote hapo andika jina la nPoint TZ, basi na wewe utaenda kupata habari mbalimbali kutokea hapa studio zetu za Msasani. And tunazidi kusonga mbele. Habari Leo ndilo gazeti ambalo ninakupitisha sasa tupate kuangalia kile ambacho kimepewa kipaumbele katika ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nianza na habari ambayo inasema Samia aacha ahadi 4 nyanda za juu kusini, Kuomba kura Singida leo, CCM yaja kivingine kero za wananchi. Zanzibar wampokea Migiro, ajivunia mshikamano maendeleo. Habari kamili katika ukurasa wake wa pili. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linakuwekea habari hiyo kwa uzuri. ADC kufuta malipo kumwona daktari. Katika ukurasa wa tatu habari hizo utaenda kuzipata ambazo zinaendelea kusema yataja vipaumbele ikishinda uraisi, lakini CAF yazungumzia sera mambo ya nje. Ni habari hizi katika ukamilifu wake ni ukurasa wa tatu, basi utaenda kuzipata kwa uzuri kabisa. Habari nyingine ambayo ukikamata tu ili gazeti utaenda kuipata ni habari ambayo utaikuta ndani ya gazeti hili ambayo inasema Tanzania yahimiza mageuzi nishati kukabili tabia nchi. Ndani ya gazeti hili basi utaenda kuikamata habari hiyo kwa ukamilifu. Mizigo bandari ya Dar juu 49% mwaka mmoja. Katika ukurasa wa pili habari hiyo ipo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar himiza kulinda amani uchaguzi mkuu, ni katika ukurasa wa tatu gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linakuwekea habari hiyo. Dkt Mwinyi ataka mahakama ichangie uwekezaji, ukurasa wa 19. Mbivu mbichi kesi ya Mpina kesho kutwa 21 katika ukurasa ambapo utaenda kupata habari hiyo katika ukurasa wa 21 utaenda kupata habari nyingine ambayo inasema Lissu akataa wakili kesi ya uhaini kuendelea leo. Katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linakupatia undani kabisa wa habari hiyo. Hapo kuna habari picha ambayo inamuonyesha mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akizungumza na wakazi wa kijiji cha Mloa wilaya ya Chamwino katika muendelezo wa kampeni zake wakati akiwa njiani akitokea mkoani Iringa kuelekea jijini Dodoma juzi. Habari hizi zote ndugu mtazamaji, basi kwa uzuri tena kuzipata ukikamata nakala ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndivyo ambavyo habari hizo zimewekwa hapo kwa ajili yako tu wewe ambaye utakuwa tayari kuweza kukamata na kujua ni kipi ambacho kipo hapo kwa ajili yako. Tumalize na kurasa za mbele gazeti la Majira, gazeti huru kila siku. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, inasema kishindo cha Dr. Samia akisafiri kilomita 1600 ni za kusaka kura ndani ya siku 10, maelfu wafurika mikutano yake, anadi sera ilani mikoa saba aahidi atakayofanya akichaguliwa. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, linakuwekea hapo. Mgombea urais NLD kutatua changamoto, ukurasa wa 4. Habari katika gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, tena kuipata. DCEA ya NASA watuhumiwa kumradhi 940 na dawa za kulevya. Yes, hii ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imewakamata watuhumiwa 940 wakihusishwa na tuhuma za kusafirisha na kusambaza dawa za kulevya nchini. Habari kamili ni katika ukurasa wa tatu gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, basi linakuwekea habari hiyo. Dr. Mpango ahutubia mkutano makubaliano ya tabia nchi mabadiliko kumradhi. Dr. Mpango ahutubia mkutano mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika ukurasa wa 4 gazeti hilo linakuwekea habari hiyo kwa undani kabisa. Huduma za benki ya CRDB sasa viwango vya kimataifa. Katika ukurasa wa 8 gazeti hili linakuwekea habari hiyo kwa ukamilifu. NIRC yaridhishwa na kasi ujenzi skimu ya Makwale. Katika ukurasa wa 7 basi utaenda kupata habari hiyo kwa undani kabisa. Shauri la Mpina kupigania kuwania urais uamuzi Alhamisi ni katika ukurasa wa 5 gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, linakuwekea hapo kwa undani kabisa. Katika habari za kimataifa gazeti hili la Majira linasema mamilioni ya abiria kuathiriwa na mgomo London. Katika ukurasa wa 19 nenda kukamata nakala yako upate kufahamu ni kipi ambacho kipo hapo kwa ajili yako. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiwa na viongozi mbalimbali katika picha pamoja kabla ya kuanza kwa mkutano wa pili wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi za Afrika Kusini mabadiliko ya tabia ya nchi unayofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano ya Addis nchini Ethiopia. Habari hizo ndizo ambazo zinatukamilishia habari ambazo tulikuwa nazo katika kurasa Za mbele za magazeti asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa uzuri. Na sasa tunaweka pumziko fupi. Mara baada ya pumziko hili tarejea kutazama kile ambacho kimepewa kipaumbele katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa uzuri kabisa. Tutazame sasa kile ambacho kimepewa kipaumbele katika kurasa za nyuma za magazeti. Tumetoka kumpata mdhamini wetu Radiant Limited, na sasa tuangaze kile ambacho kimepewa kipaumbele kurasa za nyuma za magazeti. Nitakuwa nawe katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti hili la kimichezo, na katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili lina habari ambayo inasema shilingi 100 bilioni za Yanga gumzo. Shilingi 33 bilioni kiasi cha fedha ambazo klabu hiyo imepanga kutumia kwa msimu ujao wa mashindano wa 2025-2026. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa mbele tu wa gazeti hili. Nenda kakamate nakala yako ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kipo hapo. Wachumi watofautiana ni katika ukurasa wa mbele pia utaenda kupata habari hiyo kwa uzuri kabisa. Lakini kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha 16 Septemba, ngao ya jamii ni pale kwa Mkapa ambapo Simba na Yanga watakutana moja kwa moja kwa ajili ya kupiga mtanange huo wa dabi hiyo. Fadlu waleteni hao, asema yupo tayari, Nangu avunja ukimya. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti hili hili la Mwanaspoti linakuwekea habari hiyo kwa uzuri kabisa. Mechi ya hesabu katika ukurasa wa mbele inaonyesha hapa saa 10 jioni ni timu ya Taifa Stars ya Tanzania itaenda kushuka dimbani pale Amaan Zanzibar kwa ajili ya kuweza kupigania tiketi ya kufuzu kombe la dunia 2026. Hizo ni habari ambazo utazikuta pia katika ukurasa wa mbele. Bajana nyani mzee aliyekwepa mishale mingi ni habari hii katika ukurasa wa mbele pia utaenda kuipata kwa uzuri kabisa. Katika habari za kimataifa, Cunha aipa mzuka Man U ni Septemba 14. Kuna mtanange wa Manchester City na Manchester United, hawa wanaenda kukutana. Hii ni Manchester Derby. Katika ukurasa wa mbele basi habari hizi ndizo ambazo zimepewa kipaumbele kwa ajili yako tu ndugu mtazamaji ambaye utakamata nakala ya gazeti la Mwanaspoti, gazeti hili la kimichezo na burudani. Na sasa tutazame ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa nyuma wa michezo na burudani, inaanza na habari ambayo inasema Stars yaipania Niger. Yani katika ukurasa wa nyuma hapo utaenda kuipata habari hiyo kwa undani. Lakini Singida KMC za peta nusu fainali Kagame Cup 2025. Habari hiyo kwa uzuri kabisa ni ukurasa wa nyuma, utaenda kuipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine ambayo unaenda kuipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo ni pamoja na Tembo Warriors Kenya kumenyana leo, ni katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Basi nimekuwekea hapo habari hizo kwa ajili yako tu wewe ndugu mtazamaji. Habari nyingine ambayo utaenda kuipata ni Rwanda hali si shwari kufuzu kombe la dunia.
Ukurasa wa 22 gazeti hili la Habari Leo linakuwekea hapo Dodoma ya Mnasa Katoro. Katika ukurasa wa 23 basi utaenda kukamata na kufahamu kwa uzuri kabisa. Kuna habari picha ambayo inamwonyesha mchezaji wa Singida Black Stars Emmanuel Keyekeh akimiliki mpira mbele ya nyota wa timu ya Garde Cotes ya Djibouti Mahad Abdillah kwenye mashindano ya Kagame Cup 2025 uwanja wa KMC jana, ambayo Singida iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Habari hizo utaenda kuzikamata kwa uzuri kabisa ukikamata nakala ya gazeti lako. Basi hizo ndizo ambazo tulikuwa nazo kwa ajili yako ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa uzuri, umetufuatilia kwa uzuri, ni kushukuru sana. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu rasmi za Instagram, TikTok na Facebook, kote ukiandika tu nPoint Z, nasi tutakuhabarisha habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Joshua Sorongai kwa niaba ya timu nzima, Dennis Julius, Samuel Matekere, bila kumsahau Michael Gaspar. Tulikuwa wote hapa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kwa uzuri popote pale ulipo. Endelea kutufuatilia. Hii ni nPoint Beyond News.